Nyayo mwisho siku kaenda kutuitia MP akatutishatisha na bunduki, na mimi mwenyewe na silaha leo. Sasa mwambieni baada ya dakika 90 sija akasema Yanga hii ya kiangazi, Yanga hii inawaka, Yanga hii inagonga, Yanga ina dufu, Yanga hii ni hatari, Yanga ya Gamondi, Yanga ya Argentina. Hebu ni Masau Bwire kwanza namuonea huruma yule MP akae chondo chondo chonjo chonjo kule.
Mzee wa utopolo.
Mampia tutaki, lakini uwanjani huu ni mpira, mempia tutaki. Tunaomba mpira dakika 90 ukiisha, aitwa kwenye media ujiwe tena. Hizo bakora unazozizungumzia, naweza nikasema hicho ni kinyume alichojisemea Makonde na Ngwida ni kunyole. Huyu tunakwenda kumfinya leo huyu. Masau Bwire atatueleza ni kwa nini jogoo kuvaa pensi miaka yake yote.
Sasa mzee wa utopolo, kuna story siku hizi na trendi. Watu wanazungumza hivi kumuona Pacome na Chama. Vipi hapo? Upi ni mziki mkali?
Kwanza ulivyotamka neno la kwanza la Pacome nikasikia mtima wangu unamwagilia moyo. Lakini ulivyokuja kuchanganya nani, ulivyokuja kuchanganya Chama naziona kande kabisa. Hebu tuombeni lazi kwanza na nyinyi bwana. Yaani umfananishe Pacome na nani? Mpaka jana nani yule? Nani? Ronaldo kamposti Pacome anakuambia huyu mwamba msimu ujao na mimi nataka nikachezea Yanga ili nigusane gusane na Pacome. Yaani unakuja kumlinganisha Pacome. Hebu angalie zile chenga alizokuwa anampiga yule nani yule nani yule na wanamuita nani yule? Dijibuti yule. Chenga zile alikuwa anapigwa beki golikipa mpaka golikipa anasema ubwabwa, yani anashindwa na kutamka ubwabwa, anasema ubwabwa. Unaona bana? Hebu tuacheni kutulinganisha na watu ambao wapanda vimbinyiko bwana. Pacome mpaka anakuja hapa amepanda ndege 6 mpaka kufika Tanzania hii. Huyo Chama kapanda treni moja tu kutoka Zambia kwa watoto wa Modi. Sasa unakuja kunilinganisha mimi Makande na ubwabwa? Hebu tuombeni lazi kwanza jamani. Timu ambayo ipo bora barani Afrika na bara la Ulaya ni Yanga. Watoto wa Modi wanajulikana na nani jamani, ndugu zanguni? Jana wametoka kumtimua mchezaji na sio wamemtimuliwa. Anasema siwezi kukaa kwenye timu ya kuuza juisi. Yaani timu ya wauza juisi ile. Na ndio maana sio watoto wa Mudi, kwani wanauza?
Nani huyo sasa?
Hebu angalie kwanza hata vijola vyao, mara matangazo spana wameweka sijui juisi vikopo sijui Mo Energy. Sasa unakuja kunilinganisha na mabingwa wa nchi, mabingwa waliobeba medali za kafu, uje ulinganishe na mimi wale wauza juisi? Hebu tuombeni lazi kwa.
Vipi sasa leo JKT anakula ngapi? Yaani amejipapatua papatua, yani katokea kwenye mlango yani.
Unajua mimi nilikuwa nimemuonea huruma, nitaka nimpige kitu cha 4. Sasa kwa sababu huyu anasema kwamba si bakola, sasa hizi bakola zinakwenda kwenda kumrudia. Huyu leo nikimkosa kosa, huyu sasa domo la ponza kichwa. Huyu G7 inamuhusu, wazungu wanaita G7, yani kwa Kiswahili 7. Yani tunataka twende kwenye msimamo wa ligi tukiwa na goli kama 15 14 hivi. Nimekwambia tunamgonga leo huyu JKT aka mjenga matofali. Baada hapo tunajiwinda kwenda Rwanda, sisi twende tukamgaragaze, tukuje kumaliza shughuli hapa. Tayari matiketi yashaandaliwa na kina Leonard Luzia, kina Leonard Likadi, wanasema twende Rwanda, twende Rwanda kwenye mechi za kimataifa. Simbilisi hana furaha mpaka sasa hivi kuona Yanga anakuja kucheza siku ya leo. Furaha ya wana Simbilisi pamoja na Azamu kuona Yanga achezi. Azamu jana kajiunga na kifurushi cha saa 24, tunakuja kukigudulia mbali. Simbilisi ana furaha kuona Yanga ichezi. Sasa leo tunakuja kumrudisha kila mmoja kwenye kipimbiga chake alichokizoea. I'm coming JKT
Kituo chake
Lakini msije mkabana kwenye mlango leo.
hakuna chochote.
Bwana, JKT akipata hata goli la offside nite bu, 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 nimekaa pale na mba hata goli Masau Bwire.
Moja nasubiri
Mwambieni JKT wachezaji wake wakipata hata goli la offside siku ya leo, naomba
ajiandae goli la Saidi watu
Tanga ulinitoroka lakini, Tanga ulinitoroka lakini.
Masau Bwire ndai 100,000. Nimekwambia hivi, kilichonifanya mpaka niondoke mkoa ule nikawa nawaza hivi hawa marefari hawa ndio wanategemea waitwe na chama cha kafu akachezeshe mpira nje kweli? Kwa mpira huu wa Rose Muhando, mpira maokoto, mpira jamani, hebu jamani, mmeona kabisa ni bebe ya sema kombe lile mimi aliniumi.
hivi hivi, jamani, bebe
Kombe lenyewe kwanza ukilibeba lipo kama mbio za mwenge huko hapa hapa tu. Sasa hebu niambie, ukibeba ngao ile unaenda wapi?
uende popote, unaenda kaka
Lakini mlikuwa mnashangilia misimu miwili ya nyuma.
Iko wapi?
ipo
Tulikuwa tunashangilia kama ufunguo. Unajua ukiwa na ufunguo ndani unaenda kufungua mlango unasema yes, naingia ndani kwa sababu ule ni ufunguo.
nipo geto, nipo geto kwangu
Ngao ya jamii ukibeba upo kama mbio za mwenge. Kombe la klabu bingwa ili hapa, kombe la Azam Federation shirikisho linalotaka kuja.
ili hapa
Ngao ya jamii kama mbio za mwenge tu. Si tuumi, kilichotuuma ni kubebwa. Ndio maana nimekwambia marefari wakichezesha haki kama sheria inavyosema ya mpira, Simbilisi abebi mpira kombe miaka 800 ana mpira gani kubeba kombe?
kombe wajipange kombe yani, labda rais atoke madarakani
Twende tukaligonge gonge huku.
Mzee Utopolo, unamsemea Simba ambaye tayari ameshacheza michezo miwili yuko pale kileleni, lakini pia unamchezea huyo huyo Azam FC ambaye tayari siku ya jana ikapata ushindi.
asubuhi huyo,
Hauogopi mzee?
hatoka chochote.
Kwanza Simbilisi mpaka sasa hivi ana magoli mangapi? Ana magoli 6. Toa mbili zinabaki ngapi? 4. Sawa. Huyu Azam ana magoli mangapi? Ana magoli 7.
Saba kwa moja inabaki sita.
Toa moja anabaki ngapi? 6. Sasa Huwezi amini kile kifurushi alichojiunga Azamu jana, kile kifurushi cha saa 24.
Inamuhusu mwenyewe.
Kwa hiyo mwambieni atumie kabla muda wa saa 3 haujafika.
Hajafika.
Azamu anakwenda wapi? Mpaka sasa hivi ukiangalia hawana hata tabasamu hata kidogo, na mpaka ule mpira wa jana kuisha.
Aende popote. Sio Simba peke yake.
Wewe umeona kuna shabiki gani wa Azamu jana kashangilia?
Hawana tabasamu yoyote. Hakuna.
Nani kashangilia?
Ongea shabiki wa Azamu anasema yani nyinyi leo mkijitahidi sana ni sare.
Sare.
Mkicheza vibaya JKT wanawakanda.
Sare gani? Sare gani?
Sasa JKT huyo alochezana na Mungu kule au?
Sare. Na Mungu.
Sasa JKT nataka nimrudishe pale alipopazoea. Kama ni kwenda kujenga matofali kwa anajenga, tunamrudisha kule kule alikotoka.
Haya tanya kujenga leo.
Kwamba Masaubile maneno yake anaenda kumponza. Anasema sijui anakuja kutupiga nini?
Goli 7 napiga leo. Bakora.
Bakola.
Na ameziweka kwenye maji.
Asante.
Sasa sikiliza, hizo bakola sisi tunaenda kumpiga lungu.
Mwenyewe.
Pira la Argentina, pira la Arsene Wenger, pira kutoka kwa Gamondi. Unatokaje mbele ya Pacome? Unatokaje mbele ya Aziz Ki? Unatokaje mbele ya Mzize?
Wapi?
Jamani, mbona mimi nawaonea huruma?
Watu.
Tena naomba jua lifike haraka haraka hiyo mida saa moja moja.
Najua izame.
Twende tukamgonge gonge tu tukapumzike.
Goli 7 zipo.
Unajua sisi huaga tuongei na watoto wadogo.
Goli 7.
Hizi level za kimataifa. We mpaka unaona Pacome amepostiwa mpaka na kina Ronaldo nje huko.
Ah bwana, mzee Utopolo umeanza.
Bwana, hebu angalia lile focus la Pacome ndo utakapojua hii Yanga si ya kucheza. Yaani hapa Tanzania tunakaa kwa sababu tu ndo wazaliwa.
Wazaliwa.
Wazawa, na tukiondoka katika nchi hii. Bwana, ligi ya Tanzania ichezwi tena.
Tena hapa.
Ligi ya Tanzania inabebwa na Yanga. Utaki sasa? Hebu angalia nilivyokaa kimpira mpira, hebu angalia. Wengine unaona wana wanyama, wengine wana chupa, wengine wana dagaa. Hebu angalia nilivyokaa kimpira mpira mimi. Hebu angalia, sio golden denifu. Bwana, kwani swala la michezo limegawanyika sehemu ngapi?
3.
Tatu. Na kuhesabia sasa. Kuna mpira wa wanawake ule unaitwa nini? Netball. Kuna masumbu tunaona watu wanapigana ngumi inaitwa masumbwi. Kuna mpira wa football. Bwana, angalia kwenye nembo yangu. Sasa Simbilisi kumwangalia unamkuta na chupa ya moo, mara sijui unamkuta sijui na kinyama nyama sijui mara na bichwa.
Nini?
Sasa ndio maana unakwambia sisi tumekaa kimpira.
Sijui nini? Mpira
Na kama uamini, subiri mida saa tatu tatu wale waliojiunga na kifusi saa 24, angalia tunavyokwenda kukimalizia.
ujue 4 kitaisha leo.
Na ndio maana nimekwambia Azamu furaha yake kuona Yanga achezi, Simbilisi wale furaha yao kuona Yanga achezi, lakini wakiona Yanga anacheza wanasema mwenye ligi yake I'm coming, karudi kwenye ligi yake.
Anacheza yake, karudi yake.
Na si unatujua tukikamata nafasi ya kwanza, yani uwaga tumwachi mtu salama, yani tunagonga mpaka tunakwenda ubingwa.
Hatushikiki mtu salama,
Si anatokea wapi sasa hiyo JKT?
tunapiga sisi saa 7 anakuwa goli 7 leo, anakuwa
Huyo Masaubile. Masaubile mwenyewe kashaacha timu yake ropolomoka daraja ile nani Ruvu Shooting. Sasa hivi kashahamia kwa wajenga matofali hao.
habari
Sasa fundi ujenzi kaja lingana na sisi wenye medali za kafu. Hebu tuombeni radhi kwanza jamani eh.
Mzee Utopolo anajeshi hao.
Wanajeshi, unaona kitu hiki?
wanajeshi nani? Mwanajeshi kwake, wanajeshi kwake huyo, wanajeshi kwake, bunduki bunduki,
Unaona hii? Hii nini? Hii nini? Kona mimi ni jinsi gani nilivyojikoki, masababu ila kileta mambo yake ya MP na mwambia wewe tulia bwana, na mimi mwenyewe nimejikoki.
tulia kidogo,
Niko vizuri. Kwanza mtu mwenyewe anaitwa Rais wa Wahehe wote Tanzania. Hivi wewe mtu anaitwa Rais wa Wahehe wote Tanzania. Sasa huyo Masaubila anasema bakola. Baada ya mpira dakika 90 kuisha, naombeni mumfuate afu mumuulize hizo bakola.
bakora inamu mpigeni simu, zipo wapi?
Huyo leo tunakwenda yes anasema fimbo. Sisi tunaenda kumpiga na kitu kinaitwa gogo.
Bakora zipo wapi leo? Gogo leo
Tunaenda kumtandika na gogo. Tunakwenda kuwagonga na kitu kizuri. Sisi mawazo yetu mpaka sasa hivi tunataka twende zetu Rwanda, na hivi unavyoniona mimi tayari passport.
kimataifa
Mimi mpaka sasa hivi unavyoniona mimi tayari nishajikoki kwenda Rwanda.
Simbilisi
Unaona? Maana Rwanda wale nani wale washakimbia hata El Merreikh, wamekimbia nchi yao ina vita. Mimi nilikuwa nimeshajipanga na Rwanda yenyewe nchi yenyewe haiaminiki. Na mimi niko vizuri. Tayari nimeshajikoki. Leonard Luzio, Leonard Ricard anasema siku ya kwenda Rwanda tunakwenda sambamba, twende tukaendeleze mechi za kimataifa. Kwenye mechi za kimataifa mimi na goli ngapi mpaka sasa hivi? 7.
7
Kwenye ligi kuu mechi moja na goli ngapi? Goli 5.
5
Wala Simbilisi mechi 2 goli 6.
goli kuna Simbilisi goli
Sasa leo yani nikimkosa kosa bwana 7, nikijumlisha na 5 na ngapi? Na 12.
12
Nimekwambia mpaka msimu huu unakwenda kuisha.
unaishi
Nisipofikisha magoli ya 100 sijui nimekaa pale.
nite mbwa
Nimekwambia hivi hawa wanaongea kwa sababu wanaona Yanga hachezi.
Mzee Utopolo magoli 100 unafikisha wengine wamesimama au?
hawachezi hao.
Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi nimecheza mechi moja goli 5.
Timu gani sasa hao? Wa timu gani?
Na huyu nimemuonea huruma ujue. Na leo nakuja, wewe unafikiri nitamgonga ngapi huyu JKT?
Leo JKT nampa goli 7
Nimekwambia katika Tanzania hii hakuna mtu wa kulingana na timu ya Yanga katika Tanzania hii.
Yanga Afrika
Tena Afrika Mashariki na Kati hakuna mtu ambaye anaweza kulingana na Yanga. Hivi Simbilisi uje ulinganisha na mimi, Azamu uje ulinganisha na mimi, hebu tuombeni lazi jamani.
ajiandae aje kulinganisha mimi ulazi jamani,
Sema mdomo wenu unawaponza mpaka Tanga uliwaponza hivi hivi.
sio marefa nini?
Unajua sisi tunaongea maneno kidogo mpira mwingi, au tunaongea maneno mengi na mpira mwingi, lakini Azamu palapatatalila Kibao, lakini mpira hamna.
Marefa tu marefa.
Ukiangalia mechi ya kwanza kwenye ligi waliocheza walikutana na wachezaji wako sita. Mechi ya pili wamekuja kucheza na nani hawa?
Wapo nane tu.
Wamecheza na nani?
Na Prison.
Wale ndio wafungwa wale, wamecheza na wafungwa jana. Sasa kama uamini, mwambie naomba hata mechi ya kirafiki tuje tumuonyeshe kazi.
Basi mnaumia Azam kwa sababu wanaye Faisal wanasema.
Hapana, Faisal nani?
Kwani Faisal mpaka sasa ana goli ngapi?
Ana goli ngapi?
Goli tatu, ana hat-trick pekee.
Ana goli ngapi?
Tatu.
Mechi aliyofunga amecheza na kina nani? Amecheza na timu ikiwa na wachezaji saba ndani humo. Sasa kwenye mechi amekuja kukutana na timu ya wachezaji walioenea. Muulize kilichomkuta kule. Kala 2-1. Walipokuja hapa kaenda 2-1. Walivyoenda kwenye matuta wakamgudulia mbali. Ukija kwenye ligi jana kaenda kucheza na wafungwa.
Wanafungwa sasa wanacheza.
Kuna timu humo. Nimekuambia Faisali atabaki kuwa mfunga madirisha, atakuwa muuza juisi. Bangala atakuwa mfunga madirisha, atakuwa muuza Azamu. Nimekwambia Faisali akimaliza msimu huu bado anacheza Azamu. Niite na pa. Hivi Faisali wa kumlingania.